Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumeona kwamba kikiwa kinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao walishawahi kufahamika kama mzazi wa Diamond Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni Mzee Abdullah. Mzee Abdul bwana alikuwa anafahamika kama baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini baadaye ni kwamba mambo yakawa tofauti mara tu baada ya Bi Sandra, mama mzazi wa Diamond Platnumz, kufunguka na kusema kwamba Diamond baba yake si Mzee Abdul, baba yake yani ile biological father wa Diamond Platnumz hakuwa Mzee Abdullah bali ni Mzee Salum Nyange ambaye tayari ni marehemu kwa sasa. So baada ya hizo habari zote kusambaa, kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea ambapo Mzee Abdul alikuwa anaumwa miguu na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wakawa wanamsihi Diamond amsaidie, lakini mambo hayakuwa sawa. Lakini inasemekana kwamba Diamond of course alimsupport Mzee Abdul kwa namna moja au nyingine, lakini bado Mzee Abdul alikuwa akilaumu, bado ana shida na miguu bado inamsumbua. So kuna binti ambaye alikuja kujitokeza akiwa anatokea London, Uingereza, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Zubeda. Sasa Zubeda bwana, yeye alijitambulisha kama mtoto wa Mzee Abdul na yeye ndiye ambaye alikuwa akimsaidia Mzee Abdul kwa muda mrefu sana. Lakini kwa upande wa familia ya Mama Dangote wamemkataa pia huyo Zubeda, wakidai kwamba wao hawamfahamu kabisa, hawajawahi kumjua hata kidogo. So ni kwamba binti huyo amekuwa yuko pale kwa Mzee Abdul, anakuwa waga anaenda London na kurudi Tanzania na kumhudumia, kutoa msaada na kumsaidia vitu vidogo vidogo ambavyo vinamsumbua Mzee Abdul. Na amefunguka mambo mengi sana kwa sababu amerudi tena Tanzania na ameonana na Mzee Abdul ambapo anamtreat vizuri kabisa, anamsaidia pale panapohitajika msaada, na yeye mwenyewe pia amefunguka mambo mengi sana na amejitambulisha kama mtoto wa Mzee Abdul ambaye anafahamika kwa jina hilo la Zubeda. Kama mlikuwa mnamsikia Mzee Abdul akiwa anazungumza kwamba Zubeda, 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 basi Zubeda amerudi tena na kuja kumsaidia tena kwa mara nyingine Mzee Abdul katika vitu vidogo vidogo vya hapa na pale. Na pia vile vile yeye mwenyewe Zubeda amefunguka, aliulizwa swali kuhusiana na Diamond Platnumz, ambapo yeye kuhusiana na hiyo issue yeye akadai kwamba Diamond yeye hawajawahi kuonana. Yani yeye Zubeda na Diamond Platnumz hawajawahi kuonana, ila walishawahi kuzungumza tu kwa simu mara moja tu, lakini kidogo baada ya hapo akiwa kila akimpigia alikuwa haipokelewi. So Zubeda amezungumzia hilo, na kitu kingine ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni kwamba binti huyo ambaye ni binti wa Mzee Abdullah, Zubeda, amefunguka na kusema kwamba yeye katika kwa hapa Tanzania amedai kwamba msanii namba moja ni Harmonize. Na pia vile vile ukiachana na hilo amedai kwamba Harmonize hatumii sana kiki kumsaidia kimziki, bali ni kutokana tu na kipaji alichokuwa nacho na umahiri wake katika utunzi pamoja na kuimba. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinamsaidia Harmonize na kuonekana kwamba ni msanii bora kwa upande huu hapa wa Tanzania. Na kwa upande wa kiki amesema kwamba mtu ambaye anatumia kiki zaidi kuliko kazi zake za muziki ni Diamond Platnumz, mtoto wa Mzee Nyange. Yani kwamba Diamond ndiye msanii ambaye anayependa sana kiki kuliko kazi, yani kazi zake yeye bila kiki in short ni kwamba haziendi. So hayo ni maneno ambayo ameyazungumza binti huyo ambaye ni mtoto wa Mzee Abdullah ambaye anafahamika kwa jina la Zubeda. So amefunguka mambo mengi sana, nataka umsikilize kidogo hapo kwa ufupi, then tuendelee.
Umemtembelea.
Najivunia sana na Harmonize, especially Harmonize. Amekuja vizuri sana, tunamsikiliza sana London Harmonize at the moment, na ni mwimbaji mzuri sana actually. Harmonize Konde Gang.
Konde Boy.
Konde Boy, yeah. Ana sauti nzuri sana na ni mtunzi mzuri sana. Ukisikiliza nyimbo zake zina maana nyingi sana. Every nyimbo aliyopiga ina maana kubwa sana. Haswa nyimbo moja niliyopenda sana ilikuwa ni Wapo.
Alipiga nyimbo ile vizuri sana.
Wapo.
Aiwapo alizungumza juu ya kumjali mzazi wako, usimtenge mzazi wako na whatever. Actually nilipenda sana ile nyimbo.
Ya, hayo ni maneno ambayo ameyazungumza binti wa mzee Abdullah ambaye anafahamika kwa jina la Zubeda. Nadhani umemsikia hapo full akiwa anazungumzia swala hilo akidai kwamba yeye anajivunia sana Harmonize na amezungumza kila kitu kwamba utunzi wa Harmonize ni wa kiwango cha hali ya juu. Na moja kati ya ngoma ambazo anazikubali ni ngoma ya Wapo, na amedai kwamba hata London alipotoka, ambapo ndipo makazi yake yalipo, London huko Uingereza, amedai kwamba wanamsikiliza zaidi, wanamsikiliza sana Harmonize kutokana na maneno ambayo anayaimba katika nyimbo zake, na wala hahitaji kiki kwa ajili ya kufanya vizuri. Ni kwamba yeye yuko vizuri tu katika suala zima la kuimba na utunzi na sauti yake iko on point. Nadhani umemsikia hapa full mwanzo mwisho bibi ya Zubeda. Lakini hakuishia hapo, Zubeda ambaye ni binti wa mzee Abdul, ambaye mzee Abdul alikuwa ndiye baba mlezi wa Diamond Platnumz, alizungumza mengine mengi. Hebu tuendelee kumsikiliza hapo.
Hana kiki, aliye na kiki ni Diamond. Harmonize hana kiki, aliye na kiki ni Diamond. Ana kiki nyingi sana. Huyu hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi. Harmonize
Yeah, so hayo pia yalikuwa ni maneno ya Zubeda akidai kwamba Harmonize yeye hana kiki, bali mwenye kiki ni Diamond, mtoto wa Nyange. So hayo ndio mambo yaliyotokea.
najivunia sana Harmonize.
Hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza bibi Zubeda, ambaye tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine anaweza kawa ni dada wa kufikia wa Diamond Platnumz. So amefunguka mambo mengi sana, na kikubwa zaidi ni kwamba amekuja kumsalimia baba yake mzee Abdullah, lakini pia vile vile amefanya interview na waandishi wa habari na amezungumzia swala la kwamba msanii ambaye anasikilizwa zaidi kule Uingereza ni Harmonize, na pia vile vile amedai kwamba anajivunia sana Harmonize kutokana na uimbaji wake mzuri, ana sauti nzuri na utunzi wa mashairi umepitiliza, yani uko on point. Hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza dada wa Diamond Platnumz. Pia vile vile amejazia kuna vitu vingine tena amevizungumza, hebu msikilize hapa kidogo.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize?
Harmonize anakuwa nafasi ya kwanza, alafu inafuata nani huyo? Nyange. Diamond Nyange.
Au vipi bwana, tuangalie.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza binti wa mzee Abdullah. Amesema kwamba kwa upande wake yeye kwa hapa Tanzania Konde Boy is number one, yani akimaanisha kwamba kwa hapa Tanzania bwana, msanii wa kwanza, msanii namba moja hapa katika game hii hapa ya Bongo Flava ni Harmonize Konde Boy. So ukiwa kama mdau, hebu zungumzia kitu kuhusiana na hili, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje vitu ambavyo amevizungumza binti wa mzee Abdul ambaye tunaweza kusema kwamba ni dada wa Diamond kuhusiana na hiyo issue kutoka London? Amezungumza hayo maneno kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.